Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tuzungumze kimichezo michezo zaidi. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu, lakini kabla sijazungumza na mwamba ambaye tuko naye wakati huu, acha nikwambie tunapewa nguvu na kampuni nzuri kweli kweli ya mabati. Nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, ya kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri yenye uimara zaidi. Lakini taarifa njema bwana, ukinunua mabati kwetu kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo popote pale ndani ya Tanzania, ukinunua mabati, usafiri pamoja na misumari unatuachia sisi. Tunakwenda kuzungumza na Anwar Binde, mwamba kweli kweli kwenye upande wa takwimu. Leo tunazitaka pia kuzisikia mbili tatu kuelekea katika mchezo Yanga na Tabora United. Tabora United wakiwa wenyeji wa huo mchezo. Kwenye haya madaraja hizi timu, nini hasa tunatarajia? Tutapata pia maneno mazuri kutoka kwake. Brother, uko vizuri?
Ya, niko vizuri, niko vizuri.
Habari ya wakati huu bwana?
Alhamdulillah.
Bwana Anwar Binde, tunakwenda kushuhudia mchezo wa Tabora United na Yanga. Ukizitazama hizi timu zipo kwenye madaraja tofauti. Kwa upande wako tutarajie kuona mchezo wa aina gani kulingana na madaraja ya hizi timu?
Yaani ni timu mbili tofauti kwa maana ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa timu kwa ujumla.
Yes.
Hata ukiwa kwenye ranking bado Yanga wako mbali sana kwa Tabora kwenye karibia kila kitu, kwenye miundombinu, wachezaji, kempu, usafiri na kila kitu. Na ni timu mpya na ndio inaanza kukutana sasa na joto ya vilabu hivi viwili, Simba na Yanga. Najua wote hawajakutana nao, lakini Azam alishakutana naye na tulishaona kilichotokea pale kwa Azam.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo tofauti sana na ni mchezo wa ambao kama utafanya tofauti maana yake unaweza ukapotea, maana yake ukatolewa mapema katika michuano hii ambayo Yanga amekuwa akifanya vizuri sana misimu hii miwili mfululizo, akaenda akiichukua katika fainali anafika na anachukua. Kwa hiyo kitakwimu numbers bado zinambeba Yanga.
Okay.
Yes, Yanga ni timu ambayo kwa ujumla inatengeneza nafasi nyingi sana. Mchezo tu, imagine mchezo dhidi ya Medeama nafasi 22 zinatengenezwa.
Okay.
Unatoka hapo wachezaji hao hao wanaenda kukutana na timu kama Tabora. Si wadharau Tabora, ila najua watakuwa na jioni ndefu sana hiyo kesho, kutokana na aina ya wachezaji ambao wanao.
Okay.
Una mtu kama Max, una mtu kama Pacome, Aziz Ki, au ni viungo washambuliaji na ndo top scorer mmoja wao Azizi yuko hapo top scorer, lakini ukimwangalia Pacome na Max wana contribution ya almost goli 7-7 kila mtu ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini bado ni favorite sana kwa Yanga na Tabora ni underdog sana sana sana.
Wakati napita kwenye vijiwe vya soka, maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa kulingana na mechi ambazo Yanga wamecheza siku za hivi karibuni, hasa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imeonekana kucheza kwa kiwango kikubwa sana. Tunarudi pale kwenye daraja la Tabora United, watu wanasema ni dogo kidogo. Hata wachezaji ambao wako nao ukijaribu kutazama pia thamani na viwango vinatofautiana, pasio na shida wala shaka yoyote. Wako watu ambao wanatabiri mvua kubwa sana ya mabao kwenye huu mchezo. Kwa upande wako ukitazama pia idadi ya mechi ambazo Yanga amecheza, labda nguvu alizotumia kwenye mechi za kimataifa, anaweza kwenda pia kufanya hiko kikubwa ambacho kinatarajiwa na wanasoka wengi.
Watu wengi watarajie labda Yanga kushinda, lakini magoli mengi mimi sifikiri kama kutakuwa na magoli mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia nguvu ambayo Yanga wameitumia kwenye game ya Medeama, na Yanga ameshakuwa na trend hizo. Alishinda, kuna mchezo alishinda kabla ya Namungo goli nyingi tu.
Ndio.
Sikumbuki ilikuwa mechi ipi, kama sio wale Asasi au nani Al Merrikh, katika hizo mechi mbili.
Sasa Djibouti ya walikula 5.
Akatoka hapo akaenda kukutana na Namungo, hali ikawa ngumu kweli kweli,
Ya dakika za jioni kabisa.
dakika za jioni. Akaja akampasua Simba goli 5-1, nguvu kubwa sana ilitumika.
Okay. Ndio.
Akaenda kwa Coastal Union goli moja la Mzize tunakumbuka, nao dakika ya 80, 70 80 huko.
Ndio. Sadakta.
Ametoka kucheza mechi ngumu sana juzi tu hapo na Medeama.
Medeama.
Anaenda. Kwa hiyo wale wachezaji ni binadamu kama sisi, sio mashine. Sometimes hata gari yenyewe kuna muda unaacha ipumzike ili ipoe kidogo.
Sadakta.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo naamini watakuwa wamefanya recovery, lakini kuna safari ndani yake. Kuna kubadilisha mazingira, Dodoma inaweza baridi kidogo. Kwa hiyo Intensity naamini itakuwa ndogo zaidi, mwili yao utakuwa umerelax, au naamini kutakuwa kuna rotation pia ya wachezaji wengine ambao wapata nafasi huku wapate kule, ili mradi hao wengine wapate kupumzika kidogo mili yao. Kwa hiyo inawezekana magoli yakawa mengi, lakini mimi naona magoli hayatakuwa mengi, lakini najua nyingi inaanzia mbili, watu wanawaza 5G. Lengo ni Yanga kushinda kwenda hatua inayofuatia.
Hatua inayofuata. Sadaka.
Lengo ni Tabora kushinda kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo katika haya mawili, kama Yanga atashinda, hatoshinda kwa magoli mengi sana.
Ndio. Tumezungumza pia idadi ya michezo ambayo Yanga wamecheza na matokeo ambayo wameyapata, nguvu ambayo wameyatumia, wachezaji ambao wanatumika, mengi umeyazungumza Anwary Binde. Mimi nafahamu wewe ni mtu wa soka na ni mtu wa mpira kweli kweli, na hata vitu ambavyo unadili navyo ni vile vitu special kwenye football, unasema zile small small details. Kwa jinsi ambavyo kitazama kikosi cha Yanga, kuna haja ya kutumia ile first 11 ambayo mara kadhaa tumeona ikitumika, ama mwalimu kulingana na madaraja hizi timu afanye rotation tu ya wachezaji wengine ambao hawatumiki na huenda wakafanya makubwa, au ndio nasema kwamba anaweza kailipua mwisho wa siku kibao kikageuka, watu wakaanza tena kulalama. Kwa wewe jinsi ambavyo unatazama huu mchezo.
Mimi ningekuwa sehemu ya benchi la ufundi la Yanga nisingewadharau hata kidogo Tabora.
Okay.
Wana timu nzuri sana jinsi kwa wanavyocheza. Sawa, kuna muda matokeo yanakosa upande wao, lakini wanavyocheza, wana wachezaji ambao wanaweza kupambana.
Ndio.
Wana wachezaji kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi.
So doctor.
Kuna mtu kama Najimu yule kiungo anaweza kafanya kazi, kuna wale mastriker kutoka nje ya nchi, hata eneo la goalkeeping wako vizuri.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kusema lazima uanze na kikosi kile kile itadepend na mwalimu kwa nini mazoezini. Lakini naamini hata wao ambao hawapati nafasi ndani ya Yanga wao, kwa maana wanaanzia benchi, bado wanaweza wakawa match Tabora na wanaweza kafanya zaidi kwa sababu ya quality ambayo wanayo. Kwa sababu Yanga unasema mtu kama ambaye anaanzia benchi, labda mtu kama Ashua Boy, shughuli yake tunaijua.
Yeah. Yes.
Mimi Ashua Boy nawaambiaga watu wengi kwamba ni mwalimu tu hajaamua kumpa nafasi, sawa, lakini hana haja ya kuprove chochote kwa Gamondi.
Yes.
Tayari alisha prove vitu. Tumeona jinsi gani ambavyo amecheza mechi msimu uliopita za CAF Confederation na jinsi ambavyo alikuwa ana perform. Umeona? Una mtu kama Mzize, ndio level ya mechi zake inabidi anacheza hizo. Konkoni anatakiwa sasa naye ajitoe kule ambako aliko. Amekuwa tofauti. Mechi ya juzi imemuonesha amekuwa mzito sana. Aidha anatakiwa apewe nafasi zaidi au Yanga waangalie upande mwingine. Lakini bado una mtu kama Kibwana, una mtu kama Faridi, una mtu kama Mauya, Gifti yule, wote wanaweza yes wakacheza na wakakupa matokeo kutokana na performance ambazo wanazo. Kwa hiyo siwadharau Tabora, ila kwa uwezo na quality walionao Yanga, hata wakifanya rotation bado mechi itakuwa nzuri, ushindani utakuwepo na wanaweza kupata matokeo vile vile. Yeah.
Tumeitazama Yanga na mengi umezungumza takwimu zao, lakini umegusia jinsi ambavyo Yanga wanapaswa kuingia kwenye huo mchezo ili kupata matokeo mazuri, na umeshauri pia endapo ungepata nafasi ya kusimama kwenye benchi la ufundi nini ungefanya. Tuwatazame Tabora ambao wanakwenda kukutana na Yanga, nini wafanye ili wasiende pia kukutana na kiama, maana ukiingia kichwa kichwa unapokutana na Yanga lolote baya linaweza likakukuta.
Waimarishe eneo lao la ulinzi. Ukiangalia takwimu wao wameruhusu magoli mengi kuliko waliofunga hata ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kama unakutana na timu za madaraja ya kati na bado zinakubiti kwenye kutengeneza nafasi na zinakubiti kwenye kutumia nafasi zao, unakuja kukutana na Yanga ambao katika nafasi tatu kwa level ya Tabora wanaweza kuzitumia mbili. Kwa hiyo lazima waamue sasa jinsi gani ya kuwazuia. Ukitaka kupishana na Yanga mtapishana, ila matokeo ndio yatakuja kuleta utofauti. Sababu na timu kama Yanga nayo inataka upishane, ukikaa nyuma sana kuna rhythm inakosekana. Angalia timu kama Namungo walikaa nyuma sana, Coast walikaa nyuma sana, kwa hiyo walisumbuka sana Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo wawaheshimu, sawa eh? Alafu watafute moments zao za kwenda kutafuta nafasi na kuweza kupata chochote. Lakini huwezi kwenda toe to toe na Yanga alafu ukategemea uwabiti katika eneo hilo. Sababu kwenye possession hata kwenye CAF Champions League Yanga ina wastani mzuri sana, na wastani wa asilimia 61.8, 61.8 kwa mchezo possession katika asilimia 100 ile 60.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mchezo tu dhidi ya Medeama umeona Yanga alikuwa na umiliki wa asilimia 63.
61 amevuka 50%. 63
Unaweza ukaona kitu kama hicho. Na wana wastani wa kupiga pasi 360 na kuendelea huko kila mchezo.
kwenye game moja.
Yaani kwa wao kupiga pasi sio issue, kumiliki mchezo sio issue, kutengeneza nafasi kwao sio issue, kutumia nafasi kwao sio issue. Kwa wewe sasa inabidi ili umfunge Yanga, hivyo vitu vyote uwe juu yake. Unaweza kumwachia tu amiliki mpira, lakini kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Unaweza kupata nafasi moja ukaitumia, mechi ikawa imeishia hapo, lakini utaweza kushikilia bomba. Kwa Kwa hiyo kocha Goran ana kazi ya kufanya kuwazuia Yanga kwanza, kuwazuia, sio kwenda kufunga, kuwazuia, alafu pili kutafuta jinsi gani ya kwenda kuwafunga.
Mchezo wa mpira wa miguu bwana una mambo mengi kweli kweli, na mwisho wa siku timu ambayo itakayojipanga vizuri ina nafasi kubwa ya kupata matokeo. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa tunazungumza kuelekea mchezo wa FA Yanga dhidi ya Tabora United. Tabora United wao ndio watakuwa wenyeji wa huo mchezo. Mchezo utapigwa kweli kweli na nyasi zitawaka moto. Nani ataibuka mbabe? Dakika 90 zitakuja na majibu. Sisi kama waandishi wa habari lakini na wachambuzi tunatimiza jukumu letu tu la kutazama huo mchezo kabla haujapigwa, nini hasa ambacho tunatarajia. Lakini kikubwa zaidi, Anwary Binde amewahusia Tabora United waingie wakiwa na discipline, nidhamu ya hali ya juu, la sivyo lolote linaweza likawakuta. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize sehemu yoyote unapopata uchambuzi, ni hapa hapa Data Sports. Sisi tunakupa kila aina ya uchambuzi, tunakupa tetesi mbalimbali, lakini pia tunachambua michezo mbalimbali na mambo kadha wa kadha yanahusu mpira wa miguu tu, la sivyo sisi mengine migogoro na vitu kadha wa kadha hatuhusiki navyo. Kwa heri.